Tukisema no reform no election, tunazungumzia njia zisizo za kawaida za kufanya siasa. Hatuzungumzii njia za kawaida za kufanya siasa. Tunazungumzia njia za kushurutisha mageuzi. Kushurutisha mageuzi. Narudia tena, hatuzungumzii njia za kawaida za kuleta mageuzi. Njia za kawaida ndio hizi za kwenda kupiga magoti na kuomba wabadilike na kushiriki no matter what. Tunazungumzia kupata mageuzi kwa shuruti kama walivyopata Kenya. Fikiri ilikuja hivi, ilikuja hivi. Malawi ilikuja hivi, hata Zambia ilikuja hivi. Nyie mnatakaje mpige magoti mageuzi yarudi yashuke kutoka mbinguni kama mana? Tunaenda kutafuta mageuzi kwa shuruti. Hasa kama ni kwa shuruti, bunge linaweza likakaa muda wote isipo, hata kama sio ratiba. Na nitawaambieni, wale watu hawafahamu historia ya nchi hii. Watu hawafahamu historia ya nchi hii. Nchi hii bunge limewahi kuitwa, lilikuwa halipo kwenye session. Limeitwa siku moja, Jumamosi. Wakapewa sheria kwa hati ya dharura, wakaambiwa saini hapa, tunaunganisha nchi. Jumamosi tarehe 25 Aprili, mkataba huu hapa wa muungano, wakatafutwa walikokuwa, wakaletwa Dar es Salaam, Karimjee hapo, nani Karimjee, wakapitisha sheria ya kuunganisha Tanganyika na Zanzibar siku hiyo hiyo, na kesho muungano ukazaliwa na uko mpaka leo. Kwa hiyo kama unafikiria kikawaida kawaida, of course haiwezekani. Bunge litakuwa liko limeshavunjwa nini? Halafu hamsomi katiba inayosema hilo bunge lililovunjwa linaweza likaitishwa muda wowote kabla ya uchaguzi mkuu. Mnanipata? Tunaenda kufanya harakati na harakati za nguvu. Mheshimiwa Heche, umesema hivi, tutanyamaza aidha tumekufa au tuko gerezani. Ukiwa gerezani hakuna kunyamaza. Ukiwa gerezani unapambana kutoka gerezani, kama alivyotufundisha Nelson Mandela. You fight from inside the prison walls. The only way we will keep quiet is if we are dead. Sasa hayo ni ya kwangu. Haya ni ya kwangu. Msimamo wa chama kutengeneza kwenye retreat. Mheshimiwa Mnyika, tukifanya harakati sawa sawa, tukifanya shuruti sawa sawa, tukifanya shuruti sawa sawa, tutapata mageuzi na tutaenda kwenye uchaguzi kwa mfumo mpya wa uchaguzi. Tukifanya kwa kujaribu, unagusa hivi, unagusa hivi, hatutafika popote. Kwa mimi nawaombeni tujiandae. Tujiandae. Kuna la ziada? Nafikiri hakuna la ziada. Turuhusuni tukapange.
Msuya alisema sisi ni violent. We are not violent.
I see.
It's very important.
Nafikiri linahitaji kuzungumzwa hilo. Kuna angalia historia ya nchi hii ya hizi chaguzi tatu zilizopita.
Ya hizi chaguzi kuanzia, in fact kuanzia 2019. Nani ndio wameuawa? Nani ndio wamepotezwa? Nani ndio wamefunguliwa kesi za uongo? Hatujapatikana hatia kwa kesi hata hii. Hata hii. Sisi wenye vurugu, mahakama hazijatupata hatia hata kesi hii. Na watu wetu wameuawa. Wameuawa kinyama kabisa. Unanifahamu? Kwa hiyo unaposema kwamba sisi ni watu wa fujo, sisi ambao tumeumizwa namna hii, nisemeje? Ututendei haki. Pengine inabidi uangalie facts zako sawa sawa.